Na tukiachana na hayo ni kwamba maafisa wa usalama na wadau katika sekta ya matatu katika kaunti ya Nakuru wameafikiana kushirikiana ili kupunguza visa vya ajali barabarani. Kamanda wa polisi eneo la Nakuru Peter Mwanzo anadai ama anasema idadi kubwa ya ajali za barabarani inatokana na utepetevu wa madereva na watumiaji wengine wa barabara. Alikuwa akizungumza katika mkutano ulioleta pamoja maafisa wa usalama na washikadau katika sekta ya matatu. Sakali Dalmas na kina cha taarifa hiyo.
Ni mkutano ambao umewaleta pamoja washikadau mbalimbali katika sekta ya matatu na vilevile vitengo vya usalama kuzungumzia masuala tofauti ambayo yanaathiri sekta hii katika kaunti hii ya Nakuru. Na kando na kuzungumzia masuala hayo yanayoathiri sekta hii katika kaunti hii ya Nakuru, vilevile wamezungumzia mustakabali wa uhusiano baina ya wale wanaofanya shughuli zao katika sekta ya matatu na vitengo mbalimbali vya usalama. Mtazamaji, niruhusu nizungumze na ninaye hapa mwenyekiti katika eneo la kati ya bonde la Ufa, sekta ya matatu, ambaye atazungumza nasi kwa ufupi. Na kando na hilo nitakuwa nazungumza vilevile na kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Nakuru atueleze mawili matatu kuhusiana na shughuli hizi mbalimbali.
Mkutano wa leo ulikuwa wa muhimu sana sababu tulikuwa tunaongea kuhusu security na kuhusu mambo ya ma-accident kupitia kwa SACCOS na drivers, na tumeweza kufikiana ama tumeweza kuongeleshana ya kwamba kama ni drivers lazima waweze kuwajibika. Mambo ya kuweka switch kwa gari lazima itolewe na lazima mambo ya pombe ikwishe. Huwezi kuwa driver na unabeba abiria ukiendesha gari. Na sisi kama chama ama washikadau wa matatu tumeamua ya kwamba tutaweza kuwafuatilia, tutaweza kuwajibika sisi wenyewe, tutaweza kufanya spot checking kama driver anakunywa tuweze kuachana naye.
Peter Mwanzo ambaye alituzwa ndo huyu hapa, kamanda wa polisi hapa Nakuru. Mwanzo, kongole bana, chanda chema wewe, kumbe kazi nzuri unaifanya hapa. Labda tuzungumzie mkutano kama huu unanufaishaje na kuboreshaje shughuli zenu nyinyi kama maafisa wa polisi?
Na mkutano huu ni mkutano muhimu sana hasa kwa sekta ya matatu, maana kwa muda mfupi sana kutoka mwezi wa Disemba, kutoka Disemba hadi leo, hii stretch yetu ya kutoka Chasangwani kuja mpaka Naivasha ndani ya Nakuru County, kwa muda mfupi tumepata ajali nyingi, na hilo si jambo la kudhihirisha kufurahisha hata kidogo. Kwa hivyo ndio maana tuliona tukae vizuri, tukae pamoja na watu ya matatu tuweze kuzungumza, maana causes za accidents zinakuwa mbili, moja inakuwa ni mechanical, hiyo ingine ni human error. Na tukitazama analysis yetu, hizi ajali zote zimefanyika hapa kwa huu muda mfupi ni sababu ya carelessness ama tunaita human error of the drivers.
Nasema kwamba siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Shukran Bwana Mwanzo kuzungumza nasi. Aha. Mtazamaji, ndo hapo sasa mkutano ule umewaleta pamoja washikadau mbalimbali katika sekta ya matatu na vilevile vitengo vya usalama, nia ikiwa ni moja tu, kuepusha baadhi ya ajali ambazo huripotiwa barabarani, na nyingi anasema Mwanzo kwamba zinaweza zikakingika. La ziada sina. Shukran. Moja kwa moja kutoka Nakuru, upande wa pili studioni.
Asante sana Dalmas.